Point ni zaidi ya habari.
Takribani miezi mitatu tumekuwa na mgao mkubwa sana wa maji, lakini vile vile kuna wakati imekosekana kabisa maji kutoka katika ile eneo ambao tunapata lita zaidi ya 1,500,000 na kitu hivi kutoka katika chanzo hiki. Kwa hiyo hili imepelekea usumbufu mkubwa sana kwa wananchi wa Monduli, lakini vile vile malalamiko makubwa sana kwa serikali pamoja na Wizara ya Maji. Lakini leo tunakuja hapa, hivi vifaa kila mnavosema kwamba kimoja kimeharibika, mkitengeneza kingine, kingine kimeharibika. Hivi kweli mnashindwa kuwa na standby pump au booster, mkielewa kabisa kwamba huu mradi ni wa muda mrefu ambao unahitaji kuwa na vifaa ambavyo vinakuwa replaced kwa wakati? Hivi kazi kama hii inamsubiri waziri au mkurugenzi wa AUWSA katika mkoa? Kama mkurugenzi wa AUWSA anasubiriwa katika vitu vya technical kama hivi, maana yake ni kwamba hawa watendaji wengine hawana kazi, au waziri aje hapa kwa ajili ya kushughulika na vitu technical kweli? Sisi kama kamati ya usalama hatujaridhishwa na maelezo yaliyotolewa na tumesikitishwa sana